Asante sana, tafadhali tuketi. Archbishop, Baba Maaskofu, Askofu Muriu, pastors na wale wote ambaye wako. God is good and all the time. Nisalimieni ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hi cousins. Hi cousins. Makuzo hi. Cousins hi. Nisalimieni ya makuzo, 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 makuzo. Asante sana. Thank you very much. Baba Askofu, tumeshukuru sana kupata nafasi ya kuja ibada ya Jumapili kwa maombi ya nchi yetu na ya kuombea viongozi, na pia tukiwa ibada ya makuzo. Niliambia Mheshimiwa Muriu ya kwamba hapa constituency yake tuko na macousins hapa, na ni mzuri macousins waanze kuomba pamoja na kukaa pamoja na kupanga mambo yetu pamoja. So Bishop, we are very grateful that umetupatia nafasi ya kuja. Wacha nitambue viongozi chungu nzima wa kitaifa ambaye wameandamana na sisi kutoka Wiper Patriotic Front. Tuko na viongozi wengi sana. The Honorable Makali Mulu kutoka Kitui Central, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Mawathe kutoka Embakasi South, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Architect Mliungi kutoka Mwingi Central, mpigie makofi. Tuko na the Honorable Jessica kutoka Kibwezi East, mama wa nguvu, mpigie makofi. Tuko na Honorable Paul Nzengu kutoka Mwingi North, mpigie makofi. Tuko na Mheshimiwa Kivasu kutoka Mbooni kule Makueni. Tuko na Mheshimiwa Kimilu kutoka Kaiti. Tuko na Mheshimiwa Mwalika kutoka Kitui Rural. Tuko na Senator Dan Maanzo kutoka Makueni. Tuko na kijana yetu shupavu Kigogo kutoka Pwani, the Honorable Mohamed Ali Jicho Pevu. Pia tuko kutoka Wiper Purity Muthoni, coordinator wa hapa Murang'a, pigie makofi. Tuko na Diana Kepin kutoka Nairobi, pigie makofi. Tuko na Kaunda, coordinator wa Ithanga, pigie makofi. Pia hapa tuko na kutoka Nairobi the Honorable Major Donk, mheshimiwa wa kule Embakasi Central pale Kayole. Tuko the Honorable James Mwangi Gakuya ambaye ni MP wa Embakasi North na anapigania kiti cha gavana katika jiji ya Nairobi. Tuko na mjumbe wa Mukurweini the Honorable John Kaguchia. Tuko na mjumbe wa East Africa the Honorable Kanini Kega. Tuko na mjumbe wa Masaini, ile kiti ilikuwa ya George Saitoti, the Honorable Onesmus Ngogoyo, Kajiado North. Of course tuko na Mheshimiwa Joseph Munyoro wa Kigumo, na of course senator wetu Joe Nyutu. Pia tuko hapo, tuko na katika Democratic Party tuko na Jane Mbuthia ambaye ni deputy party leader, mpigie makofi. Tuko na James Mwangi ambaye ni organizing secretary, na of course tuko na wakili Ndegwa Njiru. Tuko na Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Tetu, pigia makofi. Tuko na mama wa nguvu, shangazi wetu, the Honorable Jane Kihara, the Iron Lady of Naivasha. Huyu Jane Kihara kila wakati anaangushaga wanaume 8 chini. Ningetaka kabla ya kualika hao viongozi niseme Mambo matatu peke yake. One, eh? Ati nini? Hiyo ni ya pale nje. Sasa ya kwanza, sisi hapa mlimani tulipopata shida na huyu Kasongo, alikuja na Biblia akatudanganya, akasema tufunge macho. Saa ile tumefunga macho, akaiba kura zetu. Si alikuja na Biblia? Na unajua sisi hapa ni Wakristo. Mtu akija aseme ameokoka, aseme Bwana asifiwe, tunasema nini? Hapo ndio mambo yetu iliharibika. Mimi sikuwa najua, ilikuwa ni chui imevaa ngozi ya kondoo. Lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia akatoa makucha mapema. Kwa sababu kama angefisha hiyo makucha tumchague tamu ya pili, angetuhangaisha zaidi. Sasa ile tuliona mambo imeharibika, tukafanya vile watu werevu wanafanya. Tunatafutana kifamilia. Tukasema vile shida imekuja mingi, ai, wacha tuketi kama family. Ndio tukatafutana na Kalonzo Musyoka. Tukasema watu ya hapa Mlima Kenya na watu ya Ukambani, we are cousins. Hi cousins. Cousins wapendane wasipendane? Wakae pamoja wasikae pamoja? Sasa tukasema sisi ni familia. Kwanza tushikane, tupigane na adui. Tukimaliza kupigana na adui, kama tuko na mambo ya boma, tutatue kibo. Na tunakaa namna hiyo. Sasa huyu Kasongo amekuwa anajaribu kugawa Mlima Kenya East and West, akitumia ile mtu anaitwa Soprano. Mnajua huyo Soprano? Juzi tumekuwa Meru, wamebadilisha jina, wanasema ati Sofia. Sema ni sawa. Si majina ni ya kupewa. So East and West tukasema hapana. Akigawanya mlima East and West utapata shida. Because 1992 tulisimamisha Mwai Kibaki, akapigiwa kura na watu ya Embu, Meru, Nyeri, Laikipia, Nyandarua. Matiba akapigiwa Murang'a, Kiambu, Nyeri, Nakuru. Kura yao ikiunganishwa 2.5 million. Moi akapita katikati na 1.9. Tukasema hatuwezi kubali agawe mlima. So tukakaa ngumu. Sasa tukasema hapana, juu ya hayo wacha tutafute makazi ni wetu. Ile Gema ilikuwa Gikuyu Embu Meru Association. Hapo mbeleni ilikuwa Kamba, ikatolewa. Wakamba wakakaa kando. Sasa tukasema Wakikuyu, Waembu, Wameru na Wakamba tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu hatuketi pamoja. So ile A ya association tukatoa, tukalete nini? Sasa hiyo ni Mount Kenya South. Sasa mlima imeshikana kama simiti. Yeah? Imeshikana kama Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. Na tumeenda hasara kama familia because of not sitting together kupanga mambo yetu. So tukiwa hapa leo ma cousins, tunataka kutangazia Kasongo. Ukipanga maneno ile yote unapanga, ujue kura yote ya mlima ya Gikuyu, Embu, Meru na Akamba itawekwa kikapu moja. Na hiyo kura tutaungana na watu ya Western, tuungane na watu ya Coast, watu ya Rift Valley, watu ya Kisii na kila mtu. Na any time Gikuyu, Embu na Meru na Wakamba wamepiga kura kikapu moja. Tulipiga the same 202, Rais Mwai Kibaki akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. This coming election, kura ya Gikuyu, Embu, Meru na Wakamba itaunganisha Wakenya wengine na ndio itatoa rais wa sita ya Jamhuri ya Kenya. Nitwaiguithania? Eh? Baitu muyaseo? Muyaseo ingi? Twi hamwe? Tuli ki? Ni hau? Iko swali?
Si Kalonzo wako hapa? Si Muturi yako hapa? Si niko hapa? Sasa tukienda kutafuta kazi ni wetu wa Malwa iko makosa? Tukienda kutafuta kuzo wetu Matiang'i iko makosa? Lakini kwanza tukae kama family. Na nimemwambia Kasongo, wewe unataka kuingilia mambo yangu na Kalonzo. Keep off family matters. Wachana na mambo ya familia. Si Kasongo wako na watu yao? Si yako na watu yao? Familia yetu anauliza nini? Eh? Akwende. Aachane na familia yetu. Ati sasa wanapanga kwenda, ati wakienda Ukambani, ati wanasema oh, Kalonzo ni mtu mzuri lakini anakaa na mkabila. Wewe unaambia Kalonzo mambo ya kazi ni yake. Unafikiria sisi ni wajinga? Ati wewe unafikiria unaweza tenganisha familia? Sisi Wakamba na watu ya Gema ndio tulijichanganya kwa kukosa kuongea kama familia. Sasa tumechanuka, tumerefuka. Familia ichanuke isichanuke? Ierefuke isierefuke? We are one family. And our family, the Gikuyu, Embu, Meru, and Akamba, will reach out to our cousins from the Mulembe Nation, our cousins from the Gusii Nation, our cousins from the Mijikenda, from the Taita, from the Taveta, our in-laws wa Masai, our friends ya biashara wa Somali, marafiki yetu wa Jaluo. Tutatafutana na hii watu yote, lakini we will look for them as a family. Tutatoka nje kama familia tukienda kutafuta wengine. Na mimi hiyo ndio yangu, na mimi niko hapo. Na nilimwambia MCA juzi, yule nataka kuchaguliwa hapa na Wakamba hataenda kuwa minority katika County Assembly ya Murang'a. We are one team. Tutakuwa chama moja ndio tukue majority katika national, katika County Assembly. Si kwa namna hiyo? DCP, Wiper, DP, we are one team. Si ndio? Hata Bishop umesema kuna mtu yako anataka kusimama. Anasimama na chama gani? Eh? Wewe ni mtu ya DCP? Bas. Haiko namna hiyo. Sasa nikimalizia niseme two things. Sio tumemaliza ya familia. Our family is intact. Our family is solid. Our family is talking indoors. Siamusietike. Eh? Our family is more than united ever. There has never been such integration between the Gema communities. And nobody will come between us and the Akamba nation. And will make sure Kiongozi Kalonzo Musyoka and myself, as the leaders of the two communities, must bring our family together. And when we stay that way, we are okay. And we are safe. Na hakuna mtu ataweza sisi. So wewe Kasongo na watu yake muache fitina. Na muachane na familia yetu. Wewe enda tafuta familia yenu. Si ndio? Ako na familia yao huko Sudan. Aende watafutane. Si ndio? Si kila mtu atafute watu yao. Sasa nimeona huyu Kasongo, sisi watu ya mlima tulimchagua, tukampatia kura zetu. Akatusaliti, akatuhangaisha, akatuumiza. Ametusumbua Nairobi na bomoa manyumba ya watu wetu. Amefuta watu wetu kazi. On top of that, matusi. Juzi ametuma waziri moja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe unazungumza ukiwa nani? Wewe kazi yako ni kuuza madawa ya kulevya, umeua watoto wetu, umeharibu maisha yao. Alafu unaenda Nakuru ati kuambia ati jamii wa Kikuyu ati vile wanatakiwa kukaa na vile wanatakiwa kujipanga. You have no moral authority to lecture our community on their issues and their leadership. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita?
Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete. Sasa katika baraza la mawaziri iko watu wangapi? This is the only country in the world where two drug barons sit in the cabinet. Si ndio? Sasa wewe Kasongo, hata kama unachukia hii watu ya mlima kiasi gani, mbona unatutumia mtu ya kuuza ya madawa ya kulevya kuja kupatia sisi lecture on how to arrange our issues? Wewe mtu ya madawa ya kulevya, endelea. Nasikia unataka kuwa deputy ya Kasongo, ndio muuze madawa na yeye. Na kama atachukua wewe kama running mate, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Presidential candidate ni mwizi, running mate ni muuzaji wa madawa ya kule. Uchaguzi umeisha haujaisha? Eh? So wewe nikwambie mtu ya madawa ya kulevya, instead of lecturing us the Kikuyu community, be prepared next year in November tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu. Finally, why are we saying Ruto is one term? Why? Ameharibu masomo, si ndio? Masomo tulipewa ya bure na Mwai Kibaki ameharibu, hajaharibu? Mambo ya matibabu alileta mnyama anaitwa SHA. Inafanya kazi? Baba askofu hapa ameomba sisi. Amesema ako na shida, mtoto ya kwake ako na shida ya bill kwa sababu SHA is not working. Sasa wewe Kasongo anasema SHA is working. Archbishop ameongea hapa kanisani, ambaye amemwagiliwa mafuta, ako hapa madhabahu, anasema SHA is not. And I think viongozi lazima tutamsaidia baba askofu. Nikiwa tu hapa ujue SHA is not working. Tukicheza hapa, mama moja amepenya hapo security, ameletea mimi card. Now you know that is the situation across the country. Ruto na Duale wanasema SHA is not is working. Lakini katika kila kijiji Saturday and Sunday ni harambee ya pesa ya bill. Kweli ama uongo? So mama moja ameletea kadi hapa. Sema, Honorable Rigathi Gachagua, we humbly invite you to a fundraising ceremony to raise 4,168,000 in aid of support of our daughter, Rebecca, who urgently needs a cochlear implant, in brackets head surgery at Nairobi Hospital. Rebecca has been battling inner ear damage on her right ear and a large growth located in the inner cornea eye, which has greatly affected her health and quality of life. The condition has progressively worn out her right side ear and left her unable to hear, making the surgery critical and life-changing. The fundraising ceremony will be held. Sasa, this is the reality of what is happening in the country. So Kasongo ni muongo wakiwa na Duale. Wanasema SHA is working. Kila weekend ni hara. Si iko namna hiyo? So mtusaidie tufukuze hii jamaa. Mtatusaidia? Yeah? Finally, sisi tulifanya makosa na mnisamehe. Tulikuwa natafuta kiongozi tukachagua mfanyabiashara. Eh? Huyu sasa amenyang'anya wa biashara wote biashara Kenya. Ako kwa kila sekta ya biashara. One, ameingia manufacturing. Ako na kampuni mbili manufacturing steel. Amenunua Bamburi Cement. Amenunua kampuni ya tiles. Na ndio ameweka very heavy tax on imported tiles. Ndio kampuni yake iuze tiles yote katika Jamhuri ya Kenya. Chuma, simiti na tiles ndio anasukumia sisi affordable housing, kwa sababu ndio anauza chuma na simiti na tiles. Wafanyabiashara wote walikuwa manufacturing ya cement, steel, tiles, amewaua. Ametoka hapo ameingilia medical business. Saa hii anajenga, anataka kuchukua Nairobi Hospital, ile hospitali ya kifahari. Jana all the board members of Nairobi Hospital wamekamatwa, wamekuwa wakisukumwa wabadilishe sheria ndio Kasongo achukue Nairobi Hospital, wakakataa.
So polisi wametumika, wamekuwa rounded up wote, wamefunguliwa different police stations, watashtakiwa kesho na mashtaka ya uongo, ndio walazimishwe wajiuzuru, waweke bodi mpya, ndio William Ruto achukue Nairobi Hospital ikuwe hospitali yake. Yeah? Nairobi West Hospital ni yake, na ndio aliua ile hospitali ya Mishra, ndio hii yake ivume. Ameingia biashara ya insurance. The police insurance scheme ni yake, ile insurance scheme ya civil servants ni yake, ako kwa insurance. Anajenga university in Eldoret, so anataka kuua Moi University, ndio university yake ipate watoto. Ametoka hapo, aliingilia mambo ya Fuliza. Fuliza ni yake, alichukua kutoka Safaricom. Yeah? Ametoka hapo amechukua e-Citizen, ako na 80% shares ya e-Citizen. Ametoka hapo mambo ya hospitality, mahoteli, ameweka mahoteli Taveta, Mombasa, Amboseli, Samburu National Park, kule Mara, Masai Mara, hata amefuga mto ile wanyama wanapitia. Kazi yote ya conferences and seminars and workshops ya serikali inapelekwa hoteli yake ya Weston. Ametoka hapo ameingilia mambo ya banking. Amenunua benki inaitwa Sidian, ambaye pesa yote ya housing, affordable housing, pesa ya SHA, County Government of Nairobi, ametoa hiyo pesa yote kwa KCB na National Bank. Hiyo bank every day inatengeneza milioni, na nia yake ni kupeleka pesa yote ya serikali Sidian Bank, ndio auwe benki zote za serikali, ikuwe benki yake ndio imesimama. Ametoka hapo ameingilia biashara hoteli ya Tuju, amenunua kupitia watu yake akina Chebet. Jana polisi wameenda pale. Unajua wanasema hata punda ukipaka rangi ya zebra saa ya kulia italia nini? Na ndio huyu Kaso, si ndio? Unajua tulikuwa tunafikiria hata punda ukipaka rangi ya pundamilia saa ya kulia atalia kinini? Haya, pale huyu Raphael Tuju, hiyo hoteli amenunua through proxies. Pale iko Land Rovers, Land Cruiser 50 na askari. Who else can send 50 Land Cruiser to evict somebody from his premise? Si ni Kasongo peke yake? Na mimi nimeona Wajaluo pale wanalia. Nyinyi Wajaluo, simuulize sisi. Mnalia hapo, oh, sijui broad base, sijui two term. By the time Kasongo atamalizana na nyinyi, mtauliza sisi wa Kikuyu. Sasa hoteli ya mtu wenu Mjaluo mwenzenu amechukua na anasema muko pamoja. Polisi wamejaa pale, wamefukuza Tuju. Nyinyi hamjui Kasongo, simuulize sisi. At least Kalonzo alijua hii mtu kuliko sisi. Lakini mimi naendelea kumuongezea makosa ya Kasongo ndio ingie kwa kichwa kabisa. Niendelee kumwambia Kalonzo? Nimwambie nisimwambie? Sasa haya, ametoka hapo. Ameingia mambo ya ICT equipment. ICT equipment yote amepeleka Kenya Power. Kwa sababu mtu ya kabila yake ndio MD. Yeye ndiye ana supply ICT equipment yote Kenya. Ametoka hapo ameingia mambo ya military hardware katika jeshi letu ya nchi kavu, ya maji na ya hewa. All the military hardware Kasongo ndio mwenye kusupply. Wafanyabiashara wote wamefilisika. Ametoka hapo biashara ya dhahabu anafanya na mtu anaitwa Hemedti ambaye ni muasi huko Sudan. Sasa dhahabu inaletwa Kenya, inasafishwa, inapelekwa Middle East. Naye anapatia hao bunduki, naenda kuua wamama na watoto. Na ndio majani chai ya Kenya imekataliwa kwenda Sudan kwa sababu Sudan wamesema William Ruto ameingilia mambo ya Sudan.
Hiyo haitoshi, ameingilia mambo ya madini, minerals. Amefanya research, kila shamba yote iko na madini amenyakua. So minerals yote ya Kenya ni yake. Ametoka hapo. Ujue hii mtu hatumuelewi. Ameingilia mambo ya importation of sugar and rice. Pale Mwea tuko na shida, Kasongo ameshikana na watu, ameleta mchele kutoka nje. Factory ya sukari ya Mumias, ya Nzoia, Chemelil, Muhoroni amenunua. Watu ya Western wameumia. On top of that amefukuza Wakipsigis kwa shamba, Wakipsigis. Pale inaitwa Ang'ata, pale Kilgoris, anajenga factory ya sukari. From there ameingilia mambo ya ukulima pia. Shamba ya Egerton University amechukua, analima ngano. Shamba ya Moi University amechukua, analima ngano. So kila kitu kwa hii Kenya, NTSA amechukua na watoto yake, ameleta formula ya kulipisha fines. Hiyo pia ni biashara yake. Mambo ya mafuta, petroleum, petrol and diesel, yeye ndiye analeta kitu inaitwa G to G. Hata ile iko Turkana amechukua. Lakini ile naaibisha ni ile biashara ya mtu ya kawaida ya matatu pia amechukua. Na watoto wake matatu ya Nairobi wanachukua. So ndio tunasema sasa, huyu mtu akirudi kwa bahati mbaya, mkilete mchezo, mkose kuchukua kura na kujitokeza, atauza Kenya na atafute proxies ajiuzie Kenya. So mjue kura inaanza kuchukuliwa 29th, mjiandikishe kila mtu, watoto wa Gen Z, wamama, wazee, wafanyabiashara, tuamke mapema hii mtu aende nyumbani. Asipoenda nyinyi mtavaa vinyasa. Na hii Kenya atauza, atajiuzia, atatafuta Wahindi awapatie na ni yake. Sasa biashara zote Kenya imekwisha. He is doing all the businesses in this country. Yesterday kuna kitu inaitwa Railway City. It's a grant from the British government. Tenda imefanywa. Wahindi wanaitwa China Rail, wa China wanaitwa China Railway, wameshinda at 22 billion. Hataki wafanye. Iko kampuni nyingine inaitwa CRBC. Wamequote 29 billion. Difference of 7 billion. Ameambia Kenya Railways patia wale ya 29 billion, not 22 billion. Ndio hii bilioni 7 atumie kwa uchaguzi. Hawa ya 22 billion wameenda Appeals Tribunal ya procurement. Unajua vile Kasongo amefanya jana asubuhi, wote wamesanywa, wamekuwa deported, wamewekwa ndege, wamerudishwa China, ndio hiyo case ikwishe. So we asking the British government, please, there is no way you can agree to give that grant and 7 billion shillings is stolen and taken for Ruto's re-election. We'll be giving more details in the next 2 days to the British Embassy and the Chinese Embassy, because we're asking the Republic of China to protest the deportation of the directors of China Railway by William Ruto and Kipchumba Murkomen, so that they are denied business. Yet they can save the country and the British government 7 billion. So, mahĩtia ma mũndũ ũyũ nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Lakini tutaendelea kueleza nyinyi. Tuendelee kumwambia tusiendelee? Kedigerie njaũ ndigere hau. Tuachie hapo kwa leo. Sasa nataka tuongee na tukaribishe viongozi waseme jambo, si ndio? Atiguo. Taka tumualike kiongozi wetu, our principal, our son from Embu, the former Attorney General and Speaker of the National Assembly, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Archbishop and the entire House of Clergy, waumini wote, viongozi wenzangu, God is good And all the time. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwĩai mũseo na mavinda onthe. Ĩ ona ithuĩ no twĩciu. I'll be brief kwa sababu niko na shukurani kwamba ibada ya leo ilikuwa ya makanisa yote ya sehemu hii. I really want to congratulate the organizers and you particularly the bishop of here, Archbishop Muriu, kwa kuweza kuunganisha wote hapa kwa siku ya leo. Nataka kusema pia wakati bishop ambaye alitupatia neno la Mungu, nilishindwa kwani tulikuwa pamoja na yeye. Kwa sababu chama changu cha DP msimamo wetu ni umoja na haki. Umoja na haki. Na hapa ni umoja. Bishop akatuambia mambo ya haki na akapeana mfano. Alitoa mfano na Riggy G amezungumzia hayo. Alitoa mfano ya mzee bwana ambaye anataka kuuza shamba na hataki kuuzisha.